Naam, sodakta mpenzi mtazamaji popote ulipo, natumai kuwa siku yako imekuwa shwari. Leo ikiwa ni tarehe 16 mwezi Februari mwaka 2023, nakukaribisha kwenye Dira ya Hope TV jioni hii ya leo ni kujuza yaliyojiri na kugonga vichwa vya habari. Mie ni Alice Diana na kumbuka unaweza fuatilia taarifa hizi kupitia mitandao yetu ya kijamii YouTube na Facebook at Hope TV Kenya. Na basi moja kwa moja mtazamaji, tukianza ni kuwa Mahakama ya Uajiri na Leba imetupilia mbali kesi inayopinga wadhifa wa katibu mwandamizi CAS katika utumishi wa umma. Kesi hiyo iliwasilishwa na chama cha wanasheria nchini LSK kwa misingi ya ukosefu wa ushiriki sahihi wa umma miongoni mwa masuala mengine. Katika uamuzi wake mapema leo, Jaji Monica Mbaru alisema kuwa tume ya utumishi kwa umma PSC ilizingatia sheria wakati wa kubuni wadhifa huo, ikiwemo kupokea maoni kutoka kwa umma. Uamuzi huo sasa unatoa nafasi kwa PSC kutangaza wazi nyadhifa hizo na kuwaorodhesha waoniaji mbalimbali watakaofanyiwa usajili na tume hiyo. Mnamo Oktoba mwaka jana, mahakama ilikuwa imesitisha uteuzi wa makatibu waandamizi ili kusubiri kusikilizwa na kutolewa uamuzi wa kesi hiyo. Tukiendelea ni kuwa kiongozi wa muungano wa Azimio la Umoja Raila Odinga ameendelea kukashifu serikali ya Kenya Kwanza inayoongozwa na Rais William Ruto, huku akikashifu wanajubilii waliojiunga na upande wa serikali. Akihutubia wanahabari katika makao makuu ya chama cha Jubilee hapa jijini Nairobi, Raila ambaye alikuwa na viongozi wengine wa Azimio wakiwemo Martha Karua wa NARC Kenya, Kalonzo Musyoka wa Wiper, Jeremiah Kioni wa Jubilee na aliyekuwa waziri Eugene Wamalwa, aliwaambia Wakenya kuwa nchi hii iko katika mahali pabaya, huku akiwaonya kuwa huenda mambo yasibadilike. Wakati huo huo, kinara huyo wa ODM alitangaza kuwa watakuwa na maombi yatakayoshirikisha dini zote Jumatano wiki ijayo katika uwanja wa Jeevanjee hapa jijini Nairobi.
Not even those currently chairing it. We are witnessing an extremely dangerous trend where investigators and prosecutors have merged in our country. When investigators and prosecutors merge, Kenyans should be very afraid because there can never be justice under such circumstances. We are calling on out the Director of Public Prosecutions. Mr. Noordin Haji's conduct is unbecoming. He has become a huge threat to justice, the rule of law, accountability and good governance in the country. Haji must shape up or be shipped out. We have noted that despite our counsel, the Kenya Kwanza regime is hell-bent on proceeding to unilaterally and single-handedly reconstitute the Independent Electoral and Boundaries Commission. This comes against the backdrop of the earlier illegal forcing out of four commissioners who disagreed with Mr. Wafula Chebukati over the presidential election results. A biased and partisan IEBC is being put in place. Kenyans know what such a commission has done to this country before. Once again, we are courting disaster. We will hold interdenominational prayers at the Jeevanjee Gardens on Wednesday, 22nd February 2023.
Kwingineko ni kuwa jumla ya vijana 102 kutoka kaunti za Nairobi na Kajiado hii leo wamefuzu kutoka kwa mpango wa kuelimisha vijana kuhusu usalama wa Crime CIPOA baada ya kupata mafunzo kuhusu sheria na jinsi ya kusaidia wanajamii kupata haki. Haya yanajiri baada ya vijana hao kutoka katika jamii mbalimbali kupewa mafunzo kwa muda wa mwezi mmoja, ambapo sasa wataweza kuwa wasaidizi wa kisheria kule mashinani. Grace Akati na taarifa hii.
Katika azma ya kuwezesha jamii zilizotengwa na zisizo na maarifa kupata haki nchini, mpango wa kuelimisha vijana kuhusu usalama almaarufu Crime CIPOA umetoa mafunzo kwa muda wa mwezi mmoja kwa vijana 102 kutoka maeneo ya Kibera, Kawangware, Starehe na Rongai.
Forward, Justice Warriors, forward!
Akihutubia vijana hao katika hafla yao ya kufuzu hii leo, jaji wa mahakama ya juu Isaac Lenaola alisema kuwa ukosefu wa ufahamu wa kisheria miongoni mwa wanajamii umetatiza upatikanaji wa haki. Katika hotuba iliyosomwa kwa niaba yake na wakili mkuu Wilfred Nderitu, ambaye pia ni mwenyekiti wa mpango wa Crime Si Poa, Lenaola hata hivyo alibainisha kuwa matumizi ya mbinu mbadala za kutatua mizozo yameboresha pakubwa upatikanaji wa haki kwa jamii.
Increased adaptation of alternative dispute resolution mechanisms has had the effect of promoting restorative justice in the country. There are many milestones, but I have deliberately picked on these examples as they directly relate to today's event. Even though Article 48 of the Constitution guarantees the right to access to justice, while Article 159(2) recognizes the use of alternative justice systems to solve disputes, lack of legal awareness has hampered the ability of many Kenyans to use these cost-efficacious pathways to justice.
Hakimu mkuu wa mahakama ya Milimani Martha Nanzushi kwa upande wake amebainisha kuwa wasaidizi wa kisheria wana jukumu muhimu katika mfumo wa haki kwa kuhakikisha wahalifu waliopewa jukumu la kufanya huduma za jamii wanatekeleza wajibu wao pamoja na kusaidia kuwajumuisha wahalifu kwenye jamii.
We are going to rely on you to educate the community that this person has been in prison and is coming back home. You're supposed to help us with integrating these people back into the society. You are the bridge between the offender and the knowledge that the community has that this person has actually served their time and is coming back into the community, or has served part of their time in prison, and now the court feels like the remaining bit anaweza kurudi nyumbani na atangamane na wenzake ama watu wengine katika jamii, amalize kifungo chake.
Akizungumza kwa niaba ya Inspekta Jenerali wa Polisi Japhet Koome, Elizabeth Marube kutoka Huduma ya Kitaifa ya Polisi aliwataka mahafala hao kuchangia katika kutatua changamoto zinazokumba mfumo wa utoaji haki pamoja na kuwaelimisha vijana wenzao kuepuka vitendo vya uhalifu.
Be the change that you want to see in the society. I know you have gotten so many skills here. As you go there, empower your fellow youths to join such programs. Educate them, because we know crime in Kenya is largely committed by the youth. Kindly, let us be the change that we want to see.
Nikiripoti ya Dira, mie ni Grace Ahati.
Shukran sana Grace Akati kwa taarifa hiyo. Na sasa tukielekea katika masuala yanayohusiana na afya, ni kuwa serikali ya kaunti ya Nairobi inatazamiwa kuanzisha bima ya afya kwa familia maskini jijini, huku awamu ya kwanza ikilenga jamii 232,000. Kulingana na gavana wa Nairobi Johnson Sakaja, kaunti ya Nairobi itashirikiana na hazina ya kitaifa ya bima ya hospitali NHIF kusambaza bima hiyo ya matibabu na itakuwa ikilipa 8,600 kila mwezi, jambo ambalo litawezesha wakazi maskini wa jiji kupata matibabu bila malipo.
Kaunti ya Nairobi itashirikiana na Hazina Kitaifa ya Bima ya Hospitali NHIF kusambaza bima ya matibabu ambayo itawezesha wakazi wa jiji la Nairobi wasiojiweza kupata matibabu bila malipo. Akizungumza hii leo jijini Nairobi, Gavana Sakaja alisema kuwa mgao huo utakuwa wa familia 50 kwa kila kituo cha kupigia kura.
We are going to have 232,000 of those who can't completely afford, and that is 50 per polling station. There are 4,640. We will register them, we will pay for them. It is 600 a month. It covers them in everything. It covers optical, it covers dental, and last expense of 100,000 shillings.
Wafanyikazi wa kujitolea wa Msalaba Mwekundu jijini Nairobi sasa watakuwa na malipo ya shilingi 3,000 za Kenya ambayo itasasishwa hadi 5,000 ili kukidhi mahitaji yao ya NHIF. Wakati huo huo, serikali ya kaunti imetenga polisi wa maji ili kuwasaka watu wanaopitisha maji kinyume na sheria na kuyatumia kwa shughuli za kibiashara.
We can't tolerate theft of water that is supposed to go to those who are willing to pay. We'll do a social connections policy. So in the slums, we're doing that. We are providing, we are giving them with the bowsers. But those who are disconnecting water for commercial use, To now turn around and sell to you that water 50 times the price or 100 times the price, they will not be tolerated.
Kaunti ya Murang'a ni miongoni mwa kaunti za kwanza kuanzisha mpango huu baada ya kuzinduliwa Novemba mwaka jana na kujumuisha kaya 20,000 zilizo hatarini katika kaunti hiyo.
Shukran sana Dolly Mwirigi Mbuvi kwa ripoti hiyo. Kwingineko ni kuwa katika juhudi za kuzuia mioto zaidi inayoteketeza baadhi ya maeneo ya msitu wa Mau na hifadhi nyingine ndani ya eneo kubwa la Bonde la Ufa, Waziri wa Misitu Soipan Tuya akiandamana na Katibu Mkuu wa Misitu Ephantus Kimotho Kimani amezuru kaunti ya Nakuru kutafuta suluhisho la kudumu. Akizungumza na vyombo vya habari baada ya kukutana na wanachama mbalimbali wa vyama vya misitu ya jamii CFA, Waziri Tuya alitoa wito kwa wakazi wa eneo hilo na jamii kushirikiana na huduma ya misitu ya Kenya ili waweze kuzuia mlipuko wa mioto na kuweza kuhifadhi mazingira ambayo ni muhimu sana katika usimamizi wa mabadiliko ya hali ya hewa kama mfumo mmoja wa ekolojia.
We have the support of many non-governmental organizations. We have the support of the private sector. And one initiative that we are undertaking as a ministry is a grant from the French government, which is helping us to combat the problem of forest fires. And the inception of the project was done yesterday, and it is going to run for the next 5 years. The objective of this Kenya and French government collaboration is, one, to enhance the institutional capacity of Kenya Forest Service to effectively manage forest fires. Number two is to build the capacities of all stakeholders to participate in integrated forest fire management. The project is targeting the Mount Kenya Conservancy. It is targeting Aberdares and the Mau Forest Complex.
Tuvuke sasa hadi kaunti ya Narok ambapo zaidi ya lita 100 ya pombe haramu zimenaswa mjini Narok katika operesheni dhidi ya biashara hiyo. Kaimu naibu kamishna wa Narok ya Kati Abdi Shakur Ali amesema kuwa serikali haitalegeza kamba hadi biashara hiyo ikome. Kulingana na kamishna huyo, matumizi ya pombe hiyo haramu imesababisha kuongezeka kwa kiwango cha uhalifu, kuumiza wakazi na uchumi wa nchi.
Tumeweza kupata boxes 13 ambayo vile mnavyoona nyingi ziko hapa za Magic product inaitwa Magic, ingine inaitwa Spike, ambayo ni box 3 na Best, na total ni 18 vile mnavyoona. Na hizi products nyingi ni counterfeit kwa sababu maafisa wetu wa KRA walitusaidia tuka verify kwamba kuna zile genuine product ambazo ziko town na kuna zile ambazo ni fake. Ukiona nyingi kama hizi ambayo hata unaona watu wametumia, na nyingi ni sumu. Hii ni ethanol ambayo imewekwa na vijana wengi wamepotelea kwa pombe kama hizi. Maboma wazee hawaendi, wanakatalia town kwa sababu kuna watu wafanyikazi ama wafanyabiashara wengine ambao wanataka kupata pesa kwa haraka, wanamaliza watoto ya watu. Langu ni kutoa onyo kwa wale ambao wanajihusisha na biashara kama hizi kwamba so far tumeweza kubatilisha ama tume revoke leseni ya wafanyabiashara karibu 10 so far, na leo tutaandikia county government kwa sababu wao ndio wamepewa jukumu ya kupeana license.
Tuelekee sasa hadi eneo la Pwani ambapo wakazi wa kijiji cha Salama katika eneo bunge la Changamwe kaunti ya Mombasa wanadai kuwa viongozi wa eneo hilo wanashirikiana na mwanasiasa wa ngazi ya juu kuwafurusha kutoka katika ardhi yao. Wakazi hao wamedai kuwa mtu aliyejitambulisha kama ofisa kutoka makao makuu ya mkoa huo alitembea eneo hilo Februari 9 akiwatahadharisha kutojadili swala la ardhi hiyo na vyombo vya habari. Kipande cha ardhi chenye utata kina ukubwa wa ekari 54 na kina thamani ya shilingi milioni 150. Eneo hilo ni makazi ya familia 300 ambazo zinasema kuwa zimeishi katika eneo hilo kwa zaidi ya miongo mitatu.
Tumeishi hapa zaidi ya miaka 30 na sisi na wenyeji ambao tunaishi hapa tumekuwa na utata wa hii ardhi, kukiwa na bwenyenye mmoja kwa jina Charity Ngilu amekuwa akitaka kuchukua hiki kijiji ili atufurushe sote tuweze kuondoka hapa. Na mnamo tarehe 6 tuliita wanahabari wakakuja na tukaeleza shida zetu, na walipoondoka tarehe 9 Kuna bwana chifu akiwa na mwenzake ambaye ni mama walikuwa na yeye, walikuja hapa na wakatuuliza kwa nini tuliita wanahabari. Kwa hivyo sisi tunaomba Bwana Ruto, president wetu, tunakuomba kwa kunyenyekea na kusema kwamba ikiwezekanika, Bwana Ruto, tunaomba tujue ni kwa nini administration wanashirikiana na bwenyenye na chifu na kuja kutunyanyasa hapa sisi sote.
Hatulali, hatukai na amani, watoto wetu pia hawana amani, hata skuli pia watoto hawaendi kwa sababu ya fujo. Maana kila tukikaa hatujui tutamkaje, kila tukikaa tutamka vipi.
Katika taarifa nyingine ni kuwa Mwambu Mabonga amepokezwa mamlaka rasmi kutoka kwa mtangulizi wake Mohamed Sheikh Amin aliyekuwa akiongoza mamlaka ya udhibiti wa bima IRA. Mabonga aliteuliwa katika wadhifa huo na Rais William Ruto wiki jana. Akizungumza katika hafla ya kupokezana mamlaka iliyofanyika katika afisi za mamlaka ya IRA mjini Nairobi, Sheikh Mohamed ambaye amehudumu katika mamlaka hiyo kwa zaidi ya mwaka mmoja na nusu alijivunia utendakazi wake pamoja na ushirika mwema kutoka kwa wafanyikazi wenza, huku akimtakia kila la heri Mwamba Mabonga anayechukua usukani na kuendeleza alipoachia. Kwa upande wake, Mwambu Mabonga alimshukuru Sheikh Mohamed kwa kumpendekeza au kumpokeza mamlaka bila tashwishi. Mabonga alikiri kuwa sekta ya bima inapitia changamoto kiasi cha haja, huku akiahidi kujitahidi kadri ya uwezo wake, haswa kutekeleza ajenda ya Rais William Ruto ya kuweka huduma mtandaoni ili Wakenya wote wafikiwe.
I want to say welcome to the industry. It's a very challenging industry, and I think you are equal to the task. And I must say that in this era of the challenges, the president's vision of digitizing the sector and digitizing the whole sector and the institutions of the country, the paperless, and I think IRA and the authority, we have begun, we have done a lot of things here and there in digitizing, and going forward, it is in the new our strategic plan to ensure that the digitization process continues. Thank you so much. May I take this opportunity to thank everyone in IRA who has given me the support and the cooperation to make my work easier and in leading this institution. I live a happy man and glad man.
Thank you very much. I'll be taking over from where you've left, my brother, with the team, the able team that is here, and we will continue to scale more heights of the industry. We are not new to the public challenges. We know what is happening today in the society. And I promise His Excellency, the appointing authority, the insurance industry, that we are equal to the challenge.
Na sekta ya utalii katika kaunti ya Narok imepigwa jeki baada ya kuanzishwa tena kwa kambi ya mazingira ambayo ilikuwa imefungwa baada ya kuibuka kwa COVID-19 mwaka 2020. Kambi hiyo ya Olimpa Mara iliyoanzishwa katika kambi ya Masai Mara inatarajiwa kutoa nafasi za ajira kwa vijana wengi ambao hukuja kuwaburudisha wageni, huku wengine wakifanya kazi kambini humo. Kulingana na Julie Lovens, mmoja wa wamiliki wenza wa kambi hiyo, kambi hiyo aidha inanuia kulinda mazingira.
For tourism here in the Masai Mara because we just launched our socially conscious safari camp, and we look forward to take people on safari and to show them how we wish to preserve the Mara and how we should look at the animals in the wild.
We as a guide, we have to respect the nature, and our aim, our main aim or our goal, or my aim as a head guide of Olimpa, is to provide my services to the guests who will come to Olimpa in the Mara, in respect of the nature, animal, without interfering with the animal territory, without destroying the nature.
The tourism industry in general has been having tremendous challenges, especially from the COVID-19. And this camp was initiated during the COVID-19 pandemic. So we have created a facility which is based on ecotourism. Our main goal is how Do we revisionalize the product that can be able to create a better value to the tourism industry?
Na mtazamaji, hapo ndipo tunatia kikomo kwenye taarifa zetu za leo za Dira ya Hope TV. Shukran kwa muda wako na kwa niaba ya wote waliofanikisha taarifa hizi na kutakia usiku mwema. Mie ni Alice Diana.